أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika imani, nitumie fursa hii kuhusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia nitumie fursa hii kwa mamlaka anayopewa khatibu kwamba yeye ndio mwenye kuzungumza wakati huu na kutoa maelekezo. Kwa sisi tuliofika msikitini tumefanya jambo zuri, basi tukumbushane pia kuchukua nafasi zetu katika swafu kuelekea kibla kwa kufata mistari. Hii ndio nidhamu ya misikiti ambayo ameifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanazuoni na masheikh wanatuelekeza kila wakati na kila saa. Kwa kuwa Ijumaa inakaririka kwa wiki mara moja, ni matarajio yetu kwamba adabu hizi tumekuwa tukifundishwa mara kwa mara. Kwa ni wajibu wetu kutekeleza. Kwa watu wazima tukae kwenye swafu za mbele, watoto ndio wanakaa nyuma, na tuelekee kibla. Ndugu zangu katika imani, nitumie fursa hii kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe katika kuyafanyia kazi yale yaliyomo ndani ya Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa tumefikishiwa, tumefundishwa, tumesoma. Kwani dharura kubwa hivi sasa ni kuisoma dini na kuifanyia kazi. Kundi kubwa la watu sasa hivi hawataki kusoma dini, hawataki kusikiliza mambo ya dini, lakini pia wale waliojaliwa kusoma, lipo tatizo katika upande wa utekelezaji. Kwa hiyo tumwombe Mwenyezi Mungu atuondolee mazoea ya kuizoea dini, tuiishi dini kwa namna tulivyoipokea kutoka katika Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia wanawazuoni wetu ambao ndio warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khutba ya leo tutazungumzia madhara ya mtu kuwa na tamaa mbaya na ni ipi kinga na tiba yake. Atwama, neno tamaa lina tafsiri ya kilugha na tafsiri ya kisheria, lakini tukisema tamaa kila mmoja ajua, kwa sababu ni neno limezoeleka katika miji yetu. Kilugha waweza kusema ni ile mtu kuwa na pupa ya kulitaka jambo. Na katika sheria ni ile hali ya mtu kukipenda kitu, kukitamani kitu na akawa anapupa nacho na shauku ya kukitafuta ili akipate. Natamani sehemu ya maumbile aliyoumbiwa mwanadamu iko ndani ya nafsi ya mwanadamu. Unajua Mwenyezi Mungu alipoumba malaika aliwaumba kwa nuru, kisha yeye aliwapa akili tu. Alipoumba wanyama akawapa matamanio tu, lakini alipomuumba mwanadamu na jini, wao wamepewa matamanio na akili. Kwa hiyo kutamani ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu, kupenda ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Ndio wenyewe wanatuambia kila kitu viko viwili viwili. Kama ukisikia tamaa, pupa, maana yake katika sheria kuna mahmud na madhmum, kuna atamaul mahmud na atamaul madhmum, kuna tamaa nzuri na tamaa mbaya. Sasa tamaa nzuri ni ipi? Ili tutakapokuja kuzungumzia madhara ya tamaa mbaya tusilete sintofahamu. Ni tamaul insan fi amali alkhair wa ziyadati minha, ni kutamani mwanadamu, ni kupupia mwanadamu katika kutenda mambo ya kheri, kutenda mambo mema na kufanya ziada katika hayo mambo mema, kwa sababu falmu'min la yashbiu min khair faqat, sifa ya muumini huwa hatosheki kutenda kheri. Muumini hatosheki katika kutenda kheri, na wenyewe wanatuambia fala qana'ata fi fi'li alkhair wal amali salihah, hakuna kutosheka katika kutenda mambo ya kheri na kutenda mambo mema. Hiyo ndiyo nidhamu ya Muislamu na muumini. Tamaa yake iwe katika kutenda mambo ya kheri, tamaa yake iwe katika kutenda mambo mema. Kwa mfano, ikiwa mtu atafuta mali hajakatazwa, lakini achunge nidhamu ya utafutaji kwa mujibu wa mwongozo wa Qur'an na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu nia yake ni nini? Tamaa yake ni nini? Ile mali aitumie katika njia inayomridhia Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Nimetaja mali awali ili tusije tukaingiza udarueshi kwamba Muislamu kakatazwa kutafuta mali. Hapana, kutafuta ni sehemu ya ibada na ibada ina misingi yake. Maswahaba wapo waliokuwa matajiri, kama tutavyokuja kuona kwamba tahadhari kwenye tamaa mbaya na maana yake. Kutamani Muislamu kufutiwa mazambi, kusamehewa, yani akimbilie yale ya kheri, matendo mema na ziada katika hayo. Kama unamfanyia mtu matendo mema, hapo unataka uzidishe wala usipunguze. Na Muislamu ilivyo katika kheri na jambo jema au kutenda mema, jinsi alivyotakiwa awe na mabadiliko, jana yake isifanane na leo na leo yake isifanane na kesho. Yani kila siku ende juu, sio grafu ishuke katika kheri. Mshindane, mpupie katika mambo ya kheri, tamaa yetu iwe hivyo na jumla yote iwe ni mukhlisan liwajhi llahi taala, twataraji kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala. Ama tamaa mbaya, at-tamaul madhmum, ambayo ndio tutakayoizungumzia, ni ile tamaa ambayo mtu kutaka ama kupupia hilo analolitamani analolipenda. Kwanza si katika sheria, hatakiwi na sheria kuliendea jambo hilo.
Lakini vile vile lao alipata likampelekea kumshughulisha, kumwepusha na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni tamaa mbaya. Sasa kinyume cha tamaa ni alqanaa waridha, ni kukinahi, kutosheka na kuridhia. Hutuba yetu ni madhara ya tamaa mbaya na kinga na tiba yake. Na mara nyingi tamaa mbaya ipo katika yale mambo yote ambayo ni starehe za dunia, ni matau dunia, ni katika zile starehe za dunia. Mfano wa hayo ni at-tamau fil mali. At-tamau fil mali ni mtu kutamani, kupenda kukusanya mali na tamaa ndani ya mali yake, ikawa yeye yuridu jam'ul mali litakathur watafakhur, kwa ajili ya kukusanya wingi wa mali na kufahari na kujifakhiri na kuwa na kibri, kama ilivyokuwa kwa Karuni ambao ni maarufu, kama utakuja kuona huko madhara yake. Na ndani ya mali tunaambiwa kuna maafa matatu, ikiwa ni tamaa mbaya ndani ya kuitafuta mali. Maafa ya kwanza ni ile njia ambayo hiyo mali umeipata vipi, ni ya halali au ya haramu. Kama utathibitika kwamba umeipata kwa halali, haya, linakuja eneo la pili, maafa yake, unaitumia vipi hiyo mali? Je, unaitumia katika misingi ambayo iko kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unatoa zaka, unatoa sadaka, unasaidia mambo ya kheri, unafanya aliyotakiwa kutumia mali yako ikawa ni sababu ya kupata radhi za Mungu. Haya, umeipata kwa njia ya halali na waitumia, tujalie hivyo. Je, katika nidhamu ya utafutaji wa mali yako, hiyo mali haikushughulishi wewe ukaacha ibada au ukawa mvivu katika ibada? Ifikie wakati sasa kwa yule anayeswali, kwa sababu ya kupenda sana kutafuta mali, aona uzito kufunga duka lake kwamba atakosa, yuko tayari kwenda kwenye kibarua cha bodaboda, akamwacha almun'imu, yule aliyemneemesha, akashughulishwa na mali. Sasa hapo itakuwa ni kazi, hiyo mali kwako ni mtihani mkubwa sana. Tamaa nyingine mfano wake ambao ni tamaa mbaya ni atamau fi sultati awil jahi, ni mtu kuwa na tamaa, ule uroho wa kutaka uongozi na madaraka, uroho wa kutaka uongozi na madaraka. Katika dini yetu tunaambiwa usitake uongozi bwana, usiwe mroho wa madaraka, subiri watu wakutake wewe, ukitaka utasaidiwa. Na hilo lipo, ni tamaa mbaya na madhara yake utakuja kuyaona. Kuna tamaa mbaya katika kupenda kula sana na kunywa sana mpaka kupitiliza ile nidhamu iliyowekwa na mafundisho ya dini yetu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna tamaa katika kupenda wanawake, ni maumbile yetu, lakini kupenda katika njia ambayo haitakiwi, kiasi kwamba ikawapelekea watu sasa fitna ya wanawake wakaingia kwenye zinaa. Ikawa zinaa ni jambo la watu waliokuwa ndani ya ndoa na wasiokuwa ndani ya ndoa, na ni kitu kimezoeleka. Yote ni tamaa hizo, na mengine katika mifano ya tamaa ambazo kila mmoja kwa namna ambavyo akili itakuwa imemwelekeza kwa mujibu wa miongozo iliyokuwa sahihi kwamba hii ni tamaa mbaya. Kwa hiyo tunapozungumzia khutba kuhusiana na tamaa mbaya, tunakusudia madhara ya tamaa mbaya katika sura hii, ili baadaye tuje tuzungumzie tiba yake. Madhara ni mengi na tutayataja ili tufupishe. Katika hayo, madhara ya kwanza kabisa ya tamaa mbaya ambayo ni mabaya sana, atamu yulhi sahibuhu an dhikrillah. Tamaa tulioizungumza hapa inampelekea yule mwenye tamaa kumweka mbali na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tazama ambavyo Tulivyoghafilika na ibada baada ya kuwa tumependa sana kutafuta mali, wingi wa kutafuta mali, kila mmoja anashughulishwa na kutafuta, hatujali ibada tena. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hili amezungumza, kama tutapenda mali sana tukausahau utaji wa Mungu, tukasahau ibada ya Mungu, tuko katika hasara kubwa. Katika Suratul Munafiqun aya 9 Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu, kumbuka anazungumza na waumini, enyi ambao mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalik faulaika humul khasirun. Enyi ambao mlioamini, kusikusahaulisheni kutafuta mali, kuipenda mali, kupenda wingi wa kukusanya mali, lakini kuwapenda watoto wenu kukakusaulisha na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na atakayefanya hayo ajue yuko katika hasara kubwa kabisa. Hii ni katika madhara makubwa ambayo kila mmoja yashuhudia. Tumekuwa bize kutafuta mali mpaka tuambiwa, ukisoma kule alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kumekushughulisheni wingi. Wingi wa nini? Kama ni wingi wa kutafuta mali, tumeshughulika na utafutaji we mpaka ghafla mauti yanatukuta, hakuna tulichokiandaa. Kwa hiyo tuchukue tahadhari kubwa sana juu ya jambo hilo. Angalia vijana tunaojishughulisha na kazi ya bodaboda, mfano mzuri tu. Wawezaje wewe wakesha usiku mzima watafuta tu, lakini adhana uko nao karibu waisikia, lakini hauswali. Barabara uliokuwa nayo umeyariski maisha yako, muda wowote tuweza kukata na ajali, kifo muda wowote, lakini washughulishwa tu. Watu wako kwenye madini huko chini ya ardhi, washughulishwa na kutafuta, wameshindwa kukumbuka nani aliyewaumba, nani aliyewaneemesha ili washukuru. Naam, nyingine tamaa kama ilivyofahamika, madhara yake vile vile inapelekea yani mtu kuondoshewa ilmu, dhihabu ilmi wa din wa dini almar'u, kwamba kuondoka kwa ilmu na dini ya mtu. Kama tutakuwa na tamaa, watu wa ilmu, wanawazuoni watakapoingiza tamaa ya kupenda mali na kupenda vyeo na mengineyo, na sote kwa ujumla wetu, basi elimu itaondoka, elimu ya dini ya hakika, na vile vile pia dini tutaiharibu, tutaiangamiza dini, tutaiua dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kuhusiana na haya anatuambia, madhi ibani jaiani ursila fi ghanamin biakthari ifsadan fiha min hubbi lmali washaraf fi dini rajuli lmuslim. Hakuna mbwa mwitu wawili wenye njaa ambao wamepelekwa kwa mbuzi, kwenye mbuzi, sehemu yenye mbuzi, wameingia kwenye zizi la mbuzi. Mbwa mwili wa witu wenye njaa wakaingia kwenye zizi la mbuzi, ambapo mbwa mwili hao wana madhara makubwa sana kuliko kupenda mali, tamaa ya kupenda mali na tamaa ya kupenda cheo na madaraka na uongozi. Vitu viwili hivi, kupenda mali na tamaa ya kupenda vyeo na madaraka, vina madhara makubwa sana katika dini ya Muislamu. Watu wamepoteza dini kwa sababu ya kupenda mali, kwa sababu ya kupenda vyeo. Mtume sallallahu alaihi wasallama anatutahadharisha katika hilo. Na kama tunavyofahamu, Miongoni mwa fitna kubwa ambazo zipo, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba fitna katika umma wangu huu, fitna kubwa katika umma wangu huu ni almal, ni fitna ya mali. Hata hawa wanaogombea madaraka, vyeo na nini, kinachotafutwa ni mali tu. Leo kwenye misikiti ukiona misikiti na migogoro nini, watu wanatafuta pale, wataka mali, wataka vyeo. Kweli ndio dini hiyo? Watu wanapewa amana za watu, wakfu huu bwana wa Kiislamu, wasaidie Waislamu na Uislamu. Watu wanavuta kwenye matumbo, ni kwa sababu ya tamaa ya kupenda mali. Ni mbwa mwitu wawili hawa, tamaa ya kupenda mali na vyeo. Tuchukue tahadhari, inaangamiza, inaondosha ilmu kwa wanazuoni na inaondosha dini ya mtu. Na madhara ni mengi. Niseme la tatu ili twende kwenye tiba, ni ile kwamba sasa tamaa imetufanya kuwa na haraka katika kutafuta riziki, kiasi ya kwamba ndani ya utafutaji wetu sasa imefikia wakati mtu kwa zile haraka za kutaka kupata, hatujali njia ya upatikanaji wake, tumejiingiza kwenye njia za haramu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika utabiri wake, la yati anna ala nnasi zamanun la yubali almar'u bima akhadha almal min halalin am min haram, zitakuja kwa watu zama ambazo mtu hatojali katika kile anachokipata kwenye mali, hatojali kwamba amepata kwa njia ya halali au njia ya haramu. Ingia tu huko tamaa. Kwa hiyo tamaa mbaya, mtaka mengi kwa pupa, itampata mingi misiba. Ndugu zangu, kwa mukhtasari, katika dunia yetu, kwa kuwa tumeacha nidhamu za kimungu katika utafutaji, basi unayoyaona sasa hivi yanaendelea ni madhara ya kuacha mfumo wa Mungu. Mungu kaweka kweli riziki zake, lakini anatuambia kulu minat tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vilivyokuwa vizuri, katika vile nilivyowaruzuku. Tufate njia ya sawa sawa, usiwe na haraka katika kupata, utaangamia. Mwisho wa siku tamaa inapelekea madhara yake ni udhalili na unyonge. Huu udhalili na unyonge tunauona unatokana pia na machumo ya riziki zetu. Madhara ya tamaa ni mengi, na hii ni khutba yatakiwa kuwa fupi ili tukaitafakari, lakini kwa ujumla tamaa ina madhara makubwa duniani, lakini madhara makubwa zaidi ni katika maisha yetu ya milele akhira, ambapo madhara yake ndio makubwa zaidi mno, ambapo kwa tamaa itatupelekea sisi kukosa radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya tamaa mbaya itatupelekea sisi kukosa pepo, ikawa makazi yetu yawe motoni. Sasa kwa nini tuingie kwenye matatizo? Duniani tutakuwa na matatizo na akhera ni matatizo zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kufuata mafundisho ya Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuepukane na tamaa mbaya, tusije tukaharibu dunia yetu na akhira yetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya al mursalin sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Nitumie fursa hii ndugu zangu kuhusieni tena pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuona kwa ufupi madhara ya tamaa mbaya katika dunia yetu na akhira yetu, basi tutaje pia kwa ufupi tiba, kinga na tiba. Ndugu zangu, kinga na tiba ya hakika katika majambo yote, katika matatizo yote ya mwanadamu yamo ndani ya Qur'ani, yapo ndani ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kupitia warithi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye kinga na tamaa mbaya, moja ya kinga na tiba kubwa ambayo imezungumzwa kwa namna wanawazuoni walivyoifahamu Qur'ani na walivyomfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakatuambia wa min ahammi adwiyatu ilaji tami an yatakhallaka almuslim bikhulqi alqanaa waridha. Moja ya kinga na tiba kubwa na dawa kubwa ya tamaa mbaya ni Muislamu kujipamba na tabia ya kukinahi ya alqanaa waridha, kutosheka na kuridhia ni katika tiba kubwa, kwamba Muislamu sasa awe na yakini kwamba lile ambalo Mungu amemkadiria limpate, hakuna namna tulitampata, na ambalo Mungu hakulikadiria katika maisha yake haliwezi kumpata, lenye manufaa au lenye madhara. Na awe na hakika kabisa juu ya ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama shaka yako ni riziki, jua umeumbwa na Mungu na Mwenyezi Mungu ameweka ahadi, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Hakuna bwana kilichoumbwa na Mungu katika ardhi isipokuwa riziki yake iko kwa Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tufanye vizuri katika utafutaji, tuwe na nidhamu katika utafutaji. Kwa sababu gani? Hakuna nafsi yoyote ambayo Mungu ameiumba itakufa mpaka Mungu aikamilishie riziki yake. Akasema chukueni katika vilivyo halali, acheni vilivyo haramu, msiwe na haraka. Naam, riziki inatutafuta kuliko hata kifo. Huwezi kufa mpaka riziki yako ikamilike. Kwa ni wewe sasa na mimi kuwa na nidhamu katika utafutaji, tuangalie misingi ya halali, tuache haramu bwana. Na tukipata mali itumike vizuri, iwe sababu ya kupata radhi za Mungu katika dunia yetu na akhira yetu. Maswahaba walikuwa wengine matajiri, walitumia mali yao kwa ajili ya dini na maslahi mapana ambayo sheria imeelekeza. Ndugu zangu, aridha, tukimalizia hapo kuridhia, tunaambiwa huwa tarkul itiradhi wasakhati batinan wa dhahira qawlan wa fi'la. Ukiambiwa kuridhia ni kule kuacha kupinga. Usipinge neema ya Mungu bwana, usikufuru neema ya Mungu, lakini na kuacha kuchukia. Ikawa kupinga kwako na kuchukia kwako, kule kuacha kwake iwe ni ndani ya moyo wako na dhahiri ya viungo vyako. Usikanushe neema ya Mungu katika mawazo yako wala katika utendaji wako wa dhahiri, kwa maneno yako na vitendo vyako. Tena wanatuambia aridha Ni katika matokeo ya almahabba, mapenzi ya kweli. Ikiwa twampenda Mungu aliyetuumba, kanuni inatuambia idhil mahbubu yustahsinu au yastahsinu. Kanuni ya mtu ambaye anapenda, mtu ambaye anaridhia, tunaambiwa idhil muhibbu yastahsinu kulla ma yasduru am mahbubihi, kwa sababu yule mwenye kupenda huwa akalifanya zuri kila ambalo linatokana na yule anayempenda. Kama twampenda Mungu, akikupa mtihani katika kukosa hautolalamika, utaridhia. Na akikupa, na utakuwa na subra. Na akikupa mtihani katika kupata, umetajirishwa na mali nyingi, hutokuwa na kibri, utashukuru, utamkumbuka yeye ndio almun'imu, yeye ndio mwenye kuneemesha. Kisha akatuambia wasahibu ridha, na mtu mwenye kuridhia, yastawi indahu, amelinganisha mbele zake alfaqru walghina. Mtu akiwa ameridhia bwana, hali zote kwake yeye ni sawa, ufakiri na utajiri kwake ni sawa, akipata sawa, hakupata sawa, anajua hii ni kazi ya Mola. Lakini yuaridhia vile vile kwake hali zote ni sawa, waraha walanai, akipata raha sawa, akipata tabu sawa, ameridhia. Walbaqau walfanai, na kubakia kwake au kutoweka kwake, akiendelea kupewa uhai anajua ni Mwenyezi Mungu, akifa ni Mungu. Wasihatu walmarad, akiwa na afya njema, uzima, au amepatwa na mtihani wa maradhi, yote anayaridhia. Wadhulli walizzu wadhulli, utukufu na udhalili, anajua yote ya Mola. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innahu ala kulli shay'in qadir, ila akhir al-aya. Ajua ni Mwenyezi Mungu. Alikuwa kiongozi, hakuchaguliwa, karidhika kwamba wakati wangu umekwisha, sio tena anafanya hila ili kupata, itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo tutakiwa tuwe na kanaa, tuwe na kuridhia. Ndugu zangu, tamaa na pupa vimeleta maangamizi makubwa kwa watu waliokuwa na vyeo vikubwa. Wenyewe wanatuambia innal hirsa washahawata sayyara almuluka abida wa inna as-sabra wattaqwa sayyara alabida muluka. Hakika pupa na matamanio, tamaa, vimewafanya wafalme kuwa watumwa, na hakika subira na uchamungu vimewafanya watumwa kuwa wafalme. Nendeni mkasome historia, mwangalie watu waliojisahau kwenye wingi wa kutafuta mali wakawa na kibri, wengine kwenye madaraka mpaka mtu anazeeka anaangalia madaraka, angalia mwisho wake ulikuwa vipi. Ndio Al-Imamu Ibn al-Wardi anatuambia maneno ambayo tuondoke nayo, hiyo ni tafakuri kwa yote tuliyosema. Anatuambia waftakir fi muntaha, waftakir fi muntaha husni alladhi anta tahawahu. Fikiria vizuri, fikiria vizuri katika jambo ambalo wewe uliona kwamba ni zuri.
Fikiria ule mwisho wake, jambo ambalo, fikiria vizuri mwisho wa jambo ambalo wewe uliliona kwamba kwako ni zuri, mwisho wake ukiutizama kuna kitu utakuja kukiona. Tajidi amran jalal, utaona bwana jambo hilo wewe uliona kwamba ni zuri kwa mtazamo wako, baada ya kujua mwisho wake utaona kwamba kumbe jambo hilo ni dhalili. Si tuwapenda dunia jamani? Haya, itazame dunia wewe, afu fikiria mwisho wa dunia ni upi? Mwisho wa dunia ni kuondoka. Fujo zote hizo za waliokuwa nazo wakubwa katika utafutaji wa mali, matajiri, viongozi, masultani, mwisho wake ulikuwa ni nini? Kifo. Bali ndani ya dunia yao waliishia kupatwa na maradhi tu. Tajiri unamjua wewe leo anapata tabu, bidhaa ghali kwake ni afya. Pesa haifanyi kazi tena, anaitafuta afya duniani hawezi tena. Baada ya fujo za dunia anasubiria kwenda kaburini. Vijana wenzangu, fikiria mwisho wa kuhangaika kwako utakuwa ni upi? Hatuwaoni watu waliokuwa na fujo katika utafutaji, mwisho wa siku tamaa za utafutaji zimemuingiza katika njia mbaya, jambazi, mwizi, ameishia wapi? Ameishia wapi? Kama unataka cheo, fikiria mwisho wa cheo. Mfalme unamjua wewe wa Saudi Arabia kazi kwa wapi? Sultani Gabusi kazi kwa wapi? Nyerere wa Tanzania aliyekuwa baba wa taifa yuko wapi? Fikiria mwisho wake. Sote mwisho wetu ni kuondoka. Tunaelekea wapi? Kwa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Tamaa ya dunia na vitu vyake ambao ni dunia ya maisha muda mfupi visitutoe katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Tuishi katika nidhamu ambayo tumeelekezwa na dini yetu. Ndugu zangu, tukiishi katika nidhamu, Mungu ameahidi maisha mazuri ya dunia na akhera. Maisha mabaya tumeyachagua sisi wenyewe, na mpango ni kuchagua, hasa chagua sasa. Mwisho ndugu zangu, kila mmoja aharakike kwenda kusoma historia za mitume, waja wema ambao walikuwa na subira ya hali ya juu, maisha ya kushukuru na kanana aridha. Lakini angalia na maisha ya watu mafedhuli walivyokosa subira, walivyokosa kushukuru, walivyokosa kukinahi na kuridhia. Wote hawa wawili mwisho wao ulikuwa vipi? Utaona wale waliopita njia za kimungu waliishia mwisho uliokuwa mzuri katika dunia yao na akhera yao. Waliochagua njia ya uovu waliishia mwisho mbaya sana. Mimi na wewe tuna fursa ya kutengeneza. Mwenyezi Mungu atuafikishe. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati rasulillah ajma'in minhum amiril mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar bin al-Khattab wa sayyidina Uthman bin Affan wa sayyidina Ali bin Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zayyin akhlaqana bi khuluqil Qur'an wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-azima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.